Guys to this another wonderful episode. So, wadau, before tuanze, I would really wish tuende pale hivyo YouTube to subscribe into our very beautiful channel. Unaona? It's a young channel, it's coming up, unaona? So, it will really need your support ndio isonge sana. So, si unajua kuna zile some of the longer videos tunaweza kuwa tunahitaji kurecord na kuanga limited kurecord because of algorithm ya TikTok na at some point maybe Facebook. So ningependa sana kama wasee wengi wangeflood huko, share account kwa wasee wengine ili to subscribe more, unaona. So the channel is called African Daily Diaries because ya YouTube tuliongeza hiyo part ya daily ndio ikuwe easily accessed. Kuna so many other accounts zenye pia zinajiita African Diaries. So before tuingie kwa eka ya leo, that's my humble request. The account is called African Daily Diaries. To share na najua mambo itakuja tu kwa sawa. So straight into the story wadau, ni ati leo tunaenda kuongelea about the origin of hizi viatu fulani mnaonanga zikiwa na the red sole huku chini, unaona? So najua wasee wengi wanaangalianga hivi wanasema, mbona hii kiatu iko na sole za red? Like what could be the reason ama ilitokea wapi, unaona? So moja kwa moja tunaenda hadi 1963 wadau. 1963 in Paris, France, kulizaliwa kijana mmoja alikuwa anaitwa Christian Louboutin. So wadau, Christian Louboutin ni French fashion and designer. So huyu msee alikamingi up na brand yake ya manguo, accessories and so many other things zenye normal people wanaweza kuwa wanavaa, unaona. So huyu jamaa wakati alianzisha hiyo stuff 1991 ikakuwa like ni a big brand inaendelea kugrow and stuff, unaona. So kuna time moja wadau, huyu msee akiwa ametulia tulia kwa ofisi, assistant wake alikamingi kama amepaka nails zake red color, unaona. Mademu wengi wanajua, sijui inakuwa is it manicure or pedicure? I really don't know. So mimi kitambo tulikuwa tunaziita the cutex or stuff. Alikuwa mpaka color red kwa color red color kwa nails zake. So msee akiwa ameangalia hivi ametulia tulia kwa ofisi, akaangalia akaona, like hii color red ni kitu inanibamba. So tunaweza itumia kufanya nini? So msee idea ikamkamia, akaamua kusema like what if we use this color red as a prototype chini ya soli ya viatu tunatengenezea mademu. Hawatabuy. So akaichukua the idea akaenda akaimplement, akapaka the first round. Wadau, hiyo kitu ili strike market ile deadly. So ski hivyo nini ika go into market, alafu ski manzejo watu wako na dondo walikuwa tu wanaweza zi afford. Unaona, so mzee akasema juu imeshika kwa madem, acha tuitransfer pia kwa wanaume na men. So usikii wadau akaintroduce kwa men's shoes pia bado ikakuwa na the same reception. Ikago viral, wasee wakakuwa wanazibuy. Najua mnazijua, or kama mzijui go and find the celebrities tu wenyu mtazipata wamezivaa. So zinakuanga popularly known as the red bottoms. The red bottoms. So that's where the idea came from, unaona, na akatake risk nayo na eventually imagine ika pay off. So sometimes manze jo, take risk yako, hujui penye hii kitu itakuja kukupeleka, si ndio? So I would really like to appreciate you guys na tuendelee kushare the account, to subscribe na to view the videos for more engagements. Hata ucomment hapo hivyo chenye inakubamba ama the next stories. I would really, really wish to hear from you guys what you guys want next or what you want us to generate next. Thank you so much.